Kutofautiana tafsiri ya maandiko haijaanza kwa Mzee Upako tu. Lipi geni? Labda geni kwa sababu nimesema mimi. Wakristo tunatofautiana katika mambo mengi sana, lakini hatutukanani, hatuitani Freemason, hatuitani wakawia aendi mbinguni ni pepo, tunamwapisha kwa jina la Yesu. Natofautiana mengi sana Wakristo. Kwenye ubatizo hatufanani, kwenye siku za kusali hatufanani, aina ya ibada hatufanani. Mambo mengi, tuna madhehebu 1045. Mkatoliki sio Mluteri, wanatofautiana pakubwa sana. Mluteri sio Mkatoliki, wala Mpentekoste sio Mluteri, wanatofautiana. Lakini baadaye tunasema inabaki kuwa maamuzi ni nafsi ya mtu, dini ni nafsi ya mtu, mambo ya imani ni nafsi ya mtu. Kwa maana mtu akiwa aamini nani anakwenda mbinguni, nani shetani, unakuwa unavuka mpaka. Hukumu tunamwachiaga Mungu. Mimi siwezi nikasema hapa wanaoamini kwamba eti Yesu sio Mungu, Yesu ni Mungu, hawaendi mbinguni, ni mapepo, ni shetani hawa. Hayo namwachia Mungu. Mungu ndo anajua nani anaenda mbinguni, nani mtumishi wake. Kwa hiyo nasizani kwa nini imekuwa mpaka baba askofu mnajadili, wanasema vijana mjini povu lina kutoka madhabahuni. Kwani wewe unafanana na Majehova Witness? Si kuna Majehova Witness wako pale, si imani yao. Si kuna watu wanasali makanisani wanavaa kanzu, wengine wanavaa kanzu. Na kwa taarifa yako, zamani miaka ya 80 askofu wa Kipentekoste ukivaa kola unatengwa. Zile kola siku hizi mnavaa unaonekana hujaokoka, huna Roho Mtakatifu. Waulize wahubiri wa miaka ya 70. Hizo kola ambazo wewe mnavaa Pentekoste zilikuwa za Wakatoliki na Waprotestanti. Ilikuwa unatengwa. Watu walimshangaa sana mzee Moses Kulola akaanza kuvaa kola. Wa kwanza kuvaa kola kwa kwetu alikuwa Moses Kulola na Bishop Kakobe. Askofu Moses Kulola na Kakobe ndio tulikuwa wanavaa kola. Ndio watu wa mwanzo mwanzo wanavaa kola. Maaskofu mpaka leo wa Sabato na wanani wa TAG hawavai kola. Kutofautiana tafsiri ya Biblia ni hoja ya kawaida kabisa. Haina haja kutukanana, kukashfiana, hakuna sababu. Hakuna sababu. Na kimsingi siongei mimi kwamba Yesu sio Mungu, inaongea Biblia. Baada ya kufuatia mjadala, maana baada ya kusema hata hapa nasema watu wamejaa kwenye mitandao. Anasema sema kweli, shida ya elimu tu tofauti. Kila mtu anasema ya kwake. Ninachosema mimi siongei mimi, inaongea Biblia. Watu wengi Biblia mnaisoma kwa akili za mgando. Wazungu si wajinga. Ajenda ya miungu watatu sijui 10 ni ajenda ya wazungu zaidi ya miaka 1000. Ajenda wazungu wana akili, waliprogramu akili ya Mwafrika miaka zaidi ya 1000 iliyopita. Sisi tuna akili ambayo imeprogramiwa na wazungu. Mapokeo ni hatari, mapokeo yana nguvu. Tena wazungu wangependa hata Biblia waibadilishe. Kama sasa hivi wanataka waibadilishe, waondoe neno mambo ya ushoga watoe kwenye Biblia. Neno Mungu Baba walitoe kwenye Biblia, waandike Biblia nyingine. Lakini maskini ya Mungu wamechelewa. Walikuwa wanaweza kubadilisha Biblia ile karne miaka 700 iliyopita, lakini sio sasa. Biblia iko ndani ya mioyo ya watu, iko ndani ya maktaba mbalimbali, imehifadhiwa. Ndio maana Biblia ambayo wale Methodists wana Biblia ina vitabu 80. Na kadhalika na kadhalika na kadhalika. Kwa Biblia ukiisoma katika akili ambao wameprogramu wazungu kupitia dini zao, hutaelewa. Nitakiwa Biblia uisome ukiwa na akili uhuru dhidi ya mapokeo ya dini yako na dhehebu lako, ndio utaielewa. Biblia iko wazi kabisa. Maneno ya kwamba kuna Mungu watatu, yani mtu akwambia Yesu ni Mungu, tafsiri yake Anakwenda mpaka Mbeya hajamaliza. Unajua Yesu alikuwa ndani ya Mungu Baba, Mungu Baba akajishusha katika mwili. Hayo ni mambo yako wewe. Yesu amesema wazi bila kutafuna maneno, mimi na Baba tu wamoja. Shida ni ipi? Mimi Anton Lusekelo, mimi jina langu ni Lusekelo Anton, babangu ndio Anton. Mimi na Anton babangu tuko wamoja, nitoka ndani ya viuno vyake. Huwezi kunitenga mimi na Mwantembe. Mimi ni chifu Anton Thomas Mwantembe Mwasandube. Huwezi kunitenga mimi na Mwasandube, nitoka ndani ya viuno vyake. Kadhalika huwezi kumtenga Yesu na Mungu. Huwezi kumtenga Yesu na Mungu. Ndio maana tunamwita mwana. Tunamwita mwana kwa maana tumekosa lugha stahiki. Maana Yesu sio malaika. Ukimwita Yesu malaika unakosea. Tena sana, amepita cheo cha malaika. Yesu ukimwita nabii ni unakosea, amepita cheo cha nabii. Yesu ukimwita mtume unakosea, kapita cheo cha utume. Tupate neno gani stahiki? Tukasema sio ni mwana wa Mungu. Lakini Mungu hazai. Yesu hana DNA za nini? Za Mungu Baba. Hana. Mungu hazai kama unafikiri wewe. Ndugu zangu wa Bena kule ndani kule, ndugu zangu watu wa Sumbawanga kule ndani vijijini, Wakristo wenzangu wanafikiri Yesu alizaa kama vile ambavyo yeye anazaa watoto wake kule na mke wake. Mungu hazai wewe. Hayo ni matusi. Anasema katika Biblia hazai wala hajazaliwa wala hajaumbwa. Yeye na Baba ni wamoja. Kwa maana asili ya Yesu ni Mungu, lakini Mungu hatokani na Yesu, ila Yesu anatokana na Mungu. Ndio maana mbingu zilipofunguka hakusema Yesu kwamba mimi ni Mungu Baba, msikilizeni yeye. Yaani Yesu mmoja alisema hivi, ilitoka sauti kule juu mbinguni kwa Baba ikisema huyu ni mwanangu mpendwa. Huyu ambaye mnamtaka Mungu Baba ndio Mungu. Huyo Mungu Mwana ndio Yesu huyu. Yesu sio Mungu. Yesu bila tafsiri sio ya dhehebu lako, maana unaweka matafsiri yako mwenyewe. Usiweke tafsiri ya dhehebu lako. Soma Biblia hivyo hivyo, hata mpe mtoto wa darasa la kwanza, mwambie soma. Imeandikwa nini? Imeandikwa nini? Atakwambia Yesu anasema naenda kwa Baba. Inahitaji tafsiri. Inahitaji tafsiri. Inahitaji maelezo, sio yale kwa leo, sio yale, inahitaji maelezo hapo. Mpe mtoto wa darasa la kwanza, soma Biblia hapa. Inasema nini? Yesu anasema mambo hayo siyajui, anajua Mungu peke yake. Inahitaji tafsiri ya askofu. Inahitaji tafsiri ya chuo cha Biblia. Si tafsiri yenyewe. Asoma Biblia hapa inasema nini? Baba wakujua wewe uliyenipeleka na mimi Yesu. Inahitaji tafsiri ya askofu au ya mchungaji? Inahitaji mabishano? Yesu mwenyewe mambo ambayo yako ndani ya mamlaka yake, Yesu alikuwa anayaamuru. Mapepo anaamuru. Juu ya bahari anaamuru. Lakini yale yaliyomzidi Yesu alipiga magoti akaomba, Baba, kikombe kiniepuke. Anamtaka Baba Mungu wake kule mbinguni. Hata kabla Yesu duniani hajaja, maandiko yanasema, mtume anasema huko mbinguni alikuwa yu namna ya Mungu, hakuwa Mungu, alikuwa yu namna ya Mungu. Akaona kule kuwa sawa na Mungu Baba sio jambo la kushikamana nacho, akaja duniani akautoa mwili ndani ya Bikira Maria kwa agizo la Mungu. Aliupenda ulimwengu Mungu Baba akamtoa mwanae. Hiyo mambo mnasema nyinyi ambao pengine Mungu anisamee, ambao akili zenu zimeprogramiwa na mapokeo, mnasema kuna nafsi tatu. Imeandikwa wapi Mungu nafsi tatu? Mtu mmoja ananiambia hapa, anasema Mungu ni kama vile jua, sio kuna mwanga, kuna joto, lakini jua ni moja, lakini lina mwanga na joto. Kwa hiyo ulio mwanga ndio. Kwa hiyo maana kwamba wakati Yesu yuko duniani Mungu aligawanyika. Kiwiliwili kimoja kilikuwa mbinguni. Cha pili kilikuwa duniani, cha tatu kilikuwa kwa Petro. Maana ndio maana yake kwamba wakati Yesu yuko duniani basi kule mbinguni kibaki kiwiliwili. Afu Yesu ndio roho, si ndio Mungu roho akaja duniani. Afu Mungu roho tena akaenda huko. Hivi nyinyi mna akili timamu? Hiyo ni akili ambayo imeprogramiwa na mapokeo. Yesu alikuja duniani, Mungu alibaki mbinguni kama Baba, kama Mungu.
Akamtoa, akatoa sehemu ya kiumbe chake ambacho kinapita cheo cha malaika. Kwa lugha yetu mtamwita Yesu. Nenda duniani, kafe kwa ajili ya dunia, kabebe dhambi za ulimwengu. Adamu wa pili huyu, mzaliwa wa kwanza miongoni mwa ndugu wengi, Kristo Yesu. Yeye ndio mtu wa kwanza ambaye hajatenda dhambi, ndio wa kwanza kufufuka. Huyu Yesu Masia, Mwokozi wetu. Baada ya Yesu kushinda, ndio Mungu Baba, sio yeye akajikimbilia juu jina mwenyewe. Mungu akamkimbilia Yesu, jina lipitalo majina yote. Yesu akasema, sasa nendeni kwa jina langu, nimepewa mamlaka. Anasema nimepewa mamlaka. Kapewa na nani? Sina Mungu. Inahitaji kwa askofu kujua jambo hili? Inahitaji kwenda Makumira au sijui chuo cha Biblia Itende Mbeya kujua jambo hili? Kwa mamlaka Yesu ambaye nayo alipewa na Mungu Baba. Hilo jina lipitalo majina yote alikimbiliwa na Mungu Baba. Jina Yesu, Yesu amekimbiliwa na Mungu Baba. Inahitaji kwenda Makumira? Inahitaji kwenda chuo cha Biblia Itende pale, au Dodoma chuo cha Biblia, au Nairobi Bible School? Inahitaji kujua Kiebrania na Kiyunani? Inahitaji hata hapa ambayo mara nimeona mnaozungumza wote mnatumia mna maandiko matatu tu. Mimi na maandiko 99.9 yanayokataa Yesu sio Mungu, ila ni mwana wa Mungu. Na ni mwana wa Mungu kwa maana hiyo tu, sio Mungu anazaa. Tumekosa lugha. Tumwekaje, tumnenaje Yesu? Kapita nguvu ya malaika huyu, kapita hali ya mitume na manabii. Tukasema bana, huyu ni mwana wa Mungu. Mungu mwenyewe akasema huyu ni mwana wa Mungu, nimependezwa naye, msikilizeni yeye huyu. Na maandiko ya Tito tu na Timotheo, nawe mnawapotosha kwamba si yeye alikuwa mwokozi wetu, si nini, mawili tu matatu, na mnayapotosha. Tafsiri nzuri ya Biblia, ukisoma andiko moja, tafuta ushahidi wa andiko la kwanza, la pili na la tatu na la nne. Mnatumia maandiko matatu tu, Timotheo, Tito na Timotheo. Biblia yote asilimia 99 haimsemi Yesu kama ni Mungu. Wewe unaozungumza hapo Biblia hujui. Katika Afrika kama kuna wachungaji wanajua Biblia katika Afrika, kama wako 10, mimi nimo. Kama mmoja ndio mimi. Hii mnaitumia mwanzo hapo. Hapo mwanzo kulikuwa na neno, naye neno alikuwa kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu. Sasa nini? Siona watu wapo mambo ambayo yanazungumzwa hapo. Mwanzo palikuwa na Mwantembe kwa mfano, naye Mwantembe alikuwa kwa Mungu, naye Mwantembe alikuwa Mwantembe. Sasa nini? Ndio maana yake hiyo tu. Haya, pengine wewe unaitwa Masawe. Hapo mwanzo palikuwa na Masawe, naye Masawe alikuwa kwa Masawe, naye Masawe alikuwa Masawe. Sasa nini shida nini? Hapo wanazungumza wawili, wewe Masawe si uko kwa Masawe. Sasa ndio Masawe. Yesu alikuwa kwa Mungu. Chimbuko la Yesu ni Mungu. Yesu ametoka ndani ya Mungu, ndani ya mifumo ya Mungu. Yesu sio Mungu. Hata wewe unaonisikiza unaomtoka kwa Mungu. Biblia wewe inakuita Mungu wewe. Biblia inakuita wewe Mungu. Ukisoma Injili ya Yohana, waliojiwa maneno ya Mungu akatakaswa, nao ni miungu. Sasa wewe Mungu ndio Jehova. Musa alikuwa naye Mungu kama hujui. Musa alikuwa Mungu. Alipata nafasi ya kuwa Mungu, alikuwa Mungu kwa muda wa miezi 6, akawa Mungu Musa. Mungu sasa wewe utakuwa Mungu wa Farao. Sasa alikuwa ndio Mungu yule Mungu. Yaani ukitoa binadamu wote, malaika wote, ukiwa squeeze hivi wote ukarudisha walikotoka wote, wanarudi kwa Mungu Baba Yawe. Sisi wote binadamu na malaika wote, ukitambia rudini mlikotoka, wote turudi kwa Mungu, wote mle ndani. Yaani ukoo kwa mfano wenyewe ukoo kina Masawe au ukoo kina Show au ukoo sio kina wote ule. Mkiambia wote rudini kwa Fundikira, wote mtafute manafsi yenu, mtarudi kwa Chifu Fundikira, wote mtaingia ndani. Likatoa agizo hapa duniani, wote ukoo wa Mkwawa rudini wote kwenu. Yaani manafsi yote kina Mkwawa wote atarudi ndani ya Mkwawa. Kwa hiyo ikatokea mleleo, wote mliotokana na Mungu Baba rudini wote.
Mimi, wewe, malaika na Yesu wote, tazama ndani ya Mungu wewe, afu atabaki peke yake Yawe, atabaki yeye tu, Jehova aliyetuumba sote kwa namna tofauti, sisi, Yesu, malaika, lakini madaraja hatufanani. Daraja la Yesu liko juu zaidi ya Musa. Daraja ya Yesu liko juu zaidi ya Ibrahim. Ibrahimu hayuko, Yesu yuko. Nini? Alikuwa yuna na Mungu kabla hajaja katika mwili, alikuwa kwa Mungu Baba. Siku Mungu anaumba dunia, Yesu alikuwa stadi wa kazi. Wakati Mungu anasema sasa tufanye mtu kwa mfano wetu, walikuwa watatu pale, tunahashumu hao watatu, mmoja alikuwa Yesu, yule mwingine tunamfahamu alikuwa Roho Mtakatifu, alitulia juu ya uso wa dunia. Yule mwingine alikuwa Roho Mtakatifu, alitulia juu ya uso wa dunia. Aliyesema tuumbe mtu kwa mfano wetu, huyo ndio Baba, ambao Yesu alisema mnapoomba salini hivi, Baba yetu uliye mbinguni. Yesu akasema hamna baba duniani isipokuwa Mungu tu, na kiongozi wenu ni mimi Yesu Kristo. Paulo mtume ambaye mnamzingizia alimwita Yesu Mungu, anasema duniani kuna wawili tu, kuna Mungu mmoja basi na Yesu mpatanishi kati ya Mungu na wanadamu. Basi kujua Yesu sio Mungu hahitaji kuwa askofu, hahitaji kuwa na chuo cha Biblia, sio wapi Itende, sio Bible kwa Dodoma, iko wazi. Hata mtoto darasa la kwanza mwambie soma Biblia. Imeandikwa mimi na Baba tu wamoja, na mtu akiamini mimi na Baba tutakuja kwake kufanya makao ndani yake. Yesu nani na Baba? Soma hapo. Baba nakuomba uwalinde hawa maana wako duniani, mimi nakuja kwako. Inahitaji kuwa askofu kujua hilo. Soma hapa. Yesu anasema nimepewa mamlaka yote. Kapewa na nani? Kapewa na Baba. Soma hapa. Huyu ni mwanangu mpendwa, nimependezwa naye. Inahitaji kuwa askofu. Mtoto wa chekechea atasoma hivyo hivyo. Hasa mengine sio sasa alikuwa mwili, ujue Mungu ndiye alikuwa mwenyewe. Hayo sasa ni matafsiri, ndio tuna madhehebu 48 kwa sababu ya tafsiri. Tuna madhehebu ya Kikristo yako 45 48 kwa sababu ya tafsiri. Mheshimiwa, tafsiri ya Mkatoliki ya Biblia sio ya Mpentekoste katika baadhi ya maeneo. Tafsiri ya Msabato juu ya Biblia sio tafsiri ya Mluteri katika baadhi ya maeneo. Sasa matafsiri hayo ni matafsiri, lakini rudi kwenye maandiko yote katika Biblia yanamtaja Yesu kama mwana wa Mungu, mwokozi wa dunia. Sasa mtu mmoja anasema, mzee wako wewe kama hivyo basi wewe unaombea unaomba kwa jina. Mimi sina malumbano ya kijinga, mimi naamini tunaomba Baba kwa jina la Yesu. Maana bila Yesu sisi ni bure. Bila Yesu sisi ni bure. Bila Yesu sisi ni bure. Kristo Masia alikufa kwa ajili ya dhambi zetu msalabani. Na Mungu amempa jina, alipewa majina yote. Majina yote yapi? Yale ambayo mnayajua nyinyi ya duniani. Ili kwa jina lake tuhubiri injili, tuombee wagonjwa. Ni mfumo, system ya Mungu. Na kwa jina lake kwa imani na kwenda mbinguni, jina la Yesu. Yesu ni mzaliwa miongoni mwa ndugu wengi. Na siku ile parapanda ikilia, Mungu atamtuma Yesu, nenda kanichukulie kanisa. Yesu parapanda itapigwa, Yesu atarudi duniani kuchukua watakatifu. Lakini pamoja na yote, Yesu sio Mungu. Sio kwa mujibu wa Mzee Upako, kwa mujibu wa Biblia. Yesu sio Mungu. Anakuwa Mungu kwa maana tu alitokana na Mungu, maana mfalme huzaa wafalme. Natumia tu lugha hiyo kuzaa kwa sababu hatuna lugha nyingine ya kumlinganisha Yesu na Mungu Baba. Ingekuwepo nyingine tungetumia hiyo. Maana Yesu namuita mwana wa Mungu, kwa maana hatuna lugha nyingine yenye nguvu badala. Ni lugha tu ya mja wake ya heshima, kwamba Yesu ni zaidi ya malaika, ni zaidi ya manabii. Ipi? Yesu mwana wa Mungu. Na mtu mmoja anasema, wewe unasema eti Yesu anasema ni Alfa na Omega, na anakataa. Yesu ndio mwanzo na mwisho, Alfa na Omega Yesu. Lakini Baba katika kitabu cha Nabii Isaya anajiita yeye, yani Elohim, Hana mwanzo wala hana mwisho Adonai. Maana yeye Mungu ndio mwanzo, ndio chanzo cha kila vyanzo. Mungu ndio chanzo cha kila vyanzo, hana chanzo yeye, maana ndio chanzo cha kila kitu. Mungu Baba ndio chanzo cha Yesu. Yesu ndio mwanzo, mzaliwa wa kwanza miongoni mwa ndugu wengi, Alfa na Omega, Yesu. Lakini Mungu sio Alfa na Omega, maana yeye Mungu hana mwanzo, anasema Nabii Isaya. Hilo mnasema katika kitabu cha Timotheo, anasema yeye ndio Mungu na Kristo na Mwokozi wetu. Mungu Baba katika kitabu cha Isaya anajiita Mwokozi wetu. Mamlaka ya Yesu kuwa Mwokozi wa dunia aliipata kwa Baba, ni utashi wa Mungu Baba. Alikuwa na wazo, alikuwa na wazo la kuumba dunia, alikuwa Mungu Baba. Nani amtume? Mwanae wa pekee Yesu Kristo, mkiume mstahiki kuliko wote, Masia. Nenda wewe, alikuwa namna ya Mungu. Nenda Masia. Yesu akamtuma Yesu kuja duniani kutenda aliyoyatenda, kutenda aliyoyatenda. Ukinijibu kwa akili ambayo imeprogramiwa, imeprogramiwa na mapokeo ya kidini, ukinijibu kama unanisikiliza kwa masikio na mapokeo ya dhehebu lako, au Biblia unaisoma iliyoprogramiwa na mapokeo ya dini yako, hutaelewa mpaka parapanda inalia. Hahitaji kuwa askofu, hahitaji kuwa cha chuo cha Biblia kujua Yesu Mungu, hahitaji. Hata mtoto chekechea mwambie soma. Hivyo inasemeka, haina chenga. Yesu sio Mungu. Biblia haina chenga, haina maelezo, haina kutoka mishipo. Yesu haina, inajieleza tu wazi kabisa kwamba mbinguni kule hakuna viti vya enzi vitatu. Anasema Stefano, mbingu zimefunguka, namuona mwana wa Adamu ameketi kuumeni kwa Mungu Baba. Hasema ameketi kwenye kiti cha enzi, ameketi kuumeni kwa Mungu Baba. Sasa kwenye viti vile, kiti vya sasa unapoongea viti sio hivi mnavyokalia nyinyi hapa duniani. Kwanza lazima shi atakuwa na kiti chake. Lazima kutoka kiti, sio amekaa kwenye mkono hapa, mkono wa kuume, eti mheshimiwa hajakaa kwenye mkono kama kakaa Mungu amfanya mkono hivi, afu Yesu amekaa hapa. Haina maana hiyo. Haina maana hiyo. Huenda kuna kiti cha kwao cha lugha zao za mbinguni huko, hizo ni lugha za ufalme. Na kutoka hapa ndio Mungu atamtuma Yesu tena, nenda akachukue kanisa. Nimechoka na dhambi ya dunia. Ndio parapanda itapigwa na malaika mkuu Mikael, kwamba tayari mwalimu anakuja kulitwaa kanisa. Ukisoma Biblia yote hautapata mambo hayo, ila mambo ya sijui Mungu wako watatu, sijui nafsi tatu, nafsi tatu. Ni akili ambazo zimeprogramiwa na mapokeo. Lakini Biblia haisemi hivyo. Inamweka Mungu Baba pale, Mungu Mwana hapa, Roho Mtakatifu pale. Lakini hawa tunakosa tu lugha hao kuwaita, tuwahitaji hawa. Hasa Yesu nakosa lugha. Lakini hakuna miungu watatu. Mungu ni moja tu, anaitwa Jehova. Basi Yawe hafananishwi na chochote duniani wala mbinguni. Yesu, narudia tena, Yesu ni miongoni mwa viumbe vya Mungu Baba vistahiki, vyenye heshima, daraja la juu sana. Tunakosa lugha ya kumwita, tukamwita Mungu mwana wa Mungu. Kwa hiyo Yesu anakuwa Mungu kwa maana ilitokana na Mungu. Nakuwa Mwantembe maana nimetokana na Mwantembe. Hapo mwanzo palikuwa na Mwantembe, na Mwantembe alikuwa kwa Mwantembe, na Mwantembe alikuwa Mwantembe. Hii haina maana Yesu ni Mungu. Sasa hii ni andiko moja. Ukisoma moja, haya, sasa ili ulielewe, endelea huko unakoendelea. Endelea Ufunuo, endelea Yohana wa kwanza, unaona Yesu sasa anaanza kufafanua ile Yohana mlango wa kwanza. Kwamba swala sio mimi ni Mungu, mimi na Baba tu wamoja. Baba yangu ni mkulima, mimi ni mzabibu. Anayeniona mimi amemwona Baba. Kuna shida gani? Yesu anasema kabisa, aliona mimi anaona, si ndivyo hivyo? Sio si balozi. Yesu ni balozi wa Baba.
Anaambia Andrea, uamini mimi ukiniona muona Baba. Na Yesu anakwenda mbali zaidi, anasema atakayewapokea ninyi amenipokea mimi. Sasa mimi ni Yesu. Mimi Yesu. Aliyemuona mwana kamuona Baba. Fine. It's okay. Lakini Yesu anasema zaidi, hata anayewapokea ninyi ananipokea mimi. Napasiana hiyo kitu. Mungu kampa Yesu Baba. Yesu kawapa thenashara. Anayepokea thenashara kampokea Yesu. Anayempokea Yesu kampokea Baba. Anasema mtu akiamini na kushika amri zangu, mimi na Baba takuja kufanya makao ndani yake. Mtu anayenena kwa ndio maana nasema ile siku ya mwisho utukufu wote litapewa kanisa. Kanisa la utukufu litamrushia Bwana Yesu. Yesu utukufu atamrushia Mungu Baba. Mimi mzee wa upako duniani, Mungu akinitumia kwa ishara, kwa miujiza na uponyaji, utukufu huo anasema sistahili. Bwana Yesu, sifa ni za kwako. Yesu atabeba zile sifa na atampelekea Baba. Baba, sistahili, hizi sifa ni za kwako Jehova. Alikuwa yule namna ya Mungu, akavaa mwili. Hata alipoonekana kwa ana mwili akawa mtii. Alikuwa anamtii nani? Sasa Mungu atakuwa anajiheshimu mwenyewe, anajiomba mwenyewe, yeye mwenyewe Mungu. Yesu yale ambayo yuko ndani ya uwezo wake alikuwa anayaamuru, alikuwa anayasema kama Mwokozi. Yaliyomzidi aliyaomba, akapiga magoti akaomba. Sasa naenda kwa Baba, naenda kuandaa mahala. Baba, ninawaacha hawa duniani, naomba uwalinde, wakujue Baba na mimi Yesu uliyenituma. Sasa siwezi kuzungumza sana habari ya Utatu Mtakatifu, habari ya Mungu Baba, Mungu Mwana, Roho Mtakatifu. Ni miongoni mwa habari nyeti sana ndani ya imani ya Ukristo. Hata kwangu mwenyewe ni mamlaka ya juu sana, siwezi kuendelea kuijadili kiwepesi na kwa lugha nyepesi kiasi hichi. Ibaki kuitoshe kusema tunahitaji muda wa milele kuufahamu ufalme wa Mungu kwa sehemu ndogo sana. Tunahitaji muda wa milele kumfahamu Mungu tena kwa sehemu ndogo sana. Hata tungepewa milele na milele lugha, tungepewa lugha zote Mungu kumweleza, lugha isingelitosha. Maana Mungu ni mkubwa kuliko maelezo yetu. Mungu ni mkubwa kuliko ufahamu wetu.